KTN.
Mvutano kati ya chama cha wanasheria nchini LSK na idara ya mahakama unaonekana kuchukua mkondo mpya wakati mgomo maalum wa kususia majaji 9 uking'oa nanga Alhamisi. Madai ya vitisho, uoga na maslahi ya kisiasa yameibuka huku baadhi ya mahakama zilizoathiriwa zikiendelea na shughuli zake kama kawaida. Grace Ng'ang'a ana taarifa zaidi.
Mgomo maalum wa chama cha wanasheria nchini LSK wa kuwasusia majaji 9 umeonyesha taswira mseto, huku baadhi ya majaji waliolengwa wakiendelea na kazi kama kawaida licha ya agizo la chama hicho. Ukaguzi wa KTN katika mahakama ya Kibra ulibaini kuwa shughuli mbele ya Jaji Stella Atambo, ambaye ni mmoja wa majaji 9 waliowekewa mgomo huo, ziliendelea kama ilivyopangwa, huku mawakili wakihudhuria vikao vya mahakama vya ana kwa ana na wengine kwa njia ya mtandao. Mmoja wa mawakili waliohudhuria mbele ya Jaji Atambo aliambia KTN kuwa hakuwa na budi kuhudhuria.
Some matters are a bit different. For example, today I was handling a mediation matter, and for mediation matters, maybe the parties to the mediation would not understand the boycott.
Hata hivyo, huku shughuli za mahakama zikiendelea, madai mapya ya vitisho na uoga ndani ya taaluma ya sheria yameibuka. Mawakili waliozungumza na KTN kwa masharti ya kutotambuliwa walidai kuwa walionywa kuwa wanahatarisha kufutiwa wanachama wa chama cha wanasheria nchini Kenya iwapo wangeonekana wakiwasilisha wateja wao mbele ya jaji yoyote kati ya majaji hao 9. Madai hayo yanakinzana moja kwa moja na kauli iliyotolewa Jumatano na rais wa LSK Charles Kanjama aliyedai kuwa ni mawakili waliokuwa wakitishiwa na majaji na kulazimishwa kuhudhuria mahakamani.
From our members who are being forced to proceed with matters, and some of whose matters have been taken out with prejudice. They have been either dismissed or asked to pay court allocation, court adjournment fees.
Kadri mvutano kati ya LSK na idara ya mahakama unavyozidi kushika kasi, mapambano hayo hayapo tena mahakamani pekee. Sasa yanafichua migawanyiko ndani ya taaluma ya sheria, huku kila upande ukitoa madai yanayokinzana kuhusu nani hasa anayekumbwa na vitisho na shinikizo na vinatoka kwa nani. Grace Ng'ang'a, KTN.